Mimi mwenyewe pia nilikuwa mnunuzi hapa. Yaani mnunuzi wa hapa. Nishanunua viwanja sana. Kwa hiyo nawaamini hiyo kwa sababu mimi ni mteja wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina uhakika. Yeah.
Kwa hiyo uko upokeaje ubalozi sasa?
Nimepokea vizuri. Namshukuru Mungu, sio watu wote wanaweza kuwa mabalozi. Ehe.
Ndio.
Ubalozi bwana sio kwamba kama ngozi, kila mtu ana ngozi. Japokuwa tumetofautiana mwenye ngozi nyeupe na mwenye ngozi nyeusi. Ubalozi ni kitu ambacho mtu anachaguliwa na Mungu ndo chaguo la kwanza na wao tu wakafanya, lakini Mungu ndo wa kwanza kunichagua alafu na wao wamalizia.
Ukikaa na Bongo Movie wenzako wanawaambiaga kuhusu masuala ya viwanja, maana mara chache sana wasanii kumiliki vitu kama hivi.
Na washauri ila wabishi.
Kama nani?
Majina siwezi kuwataja, wenyewe wanajijua. Nikiwafuata nikiwaambia kesho kesho kutwa wabishi. Basi mwa akiniita njoo unywe na kunywa desperado zao, nikitoka hapo nishakushauri hujanisikia, kesho supu.
Sawa,
Unasema umewekeza sana kwenye viwanja. Una viwanja vingapi mpaka sasa?
Nikitangaza utajiri wangu mimi naogopa usda, ila vipo vingi. Na vyote kwa sababu ya sanaa yangu. Yaani hiyo hiyo hela unaolipwa, hata kama ukilipwa shilingi 500, hata kama ukilipwa shilingi 2000, ukipangia bajeti ni hela nyingi sana. Kwa sababu kwa mfano 5000 kwa siku, mara wa 30, mara mwaka mmoja una hela nyingi. Ila 5000 hiyo hiyo mtu akinywa tu bia zake mbili tu, pangia hata supu apate, hela imeisha. Kwa hiyo tuwe na bajeti. Yaani uwe na kiasi. Na mimi nimekuwa muoga kwa sababu mimi nilipozaliwa na wazazi wangu, babangu alikuwa na kajiuwezo kidogo, akatatulia sisi. Mamangu mzazi akawa anazuiliwa asifanye chochote, asifanye kazi, asifanye chochote, baba anamaliza kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu akampenda. Akati Mwenyezi Mungu anampenda, tumebaki sisi familia. Ndio maana mimi kwenye historia nikiojua nakwambia nimemlea Dula, nimemlea Dula kwa sababu ya baba kufariki. Kwa hiyo nimejifunza mama alikuwa hawezi kufanya chochote, biashara anashindwa, anashindwa kwa sababu alikuwa hajajihangaisha. Kwa hiyo ndio maana mimi hata kama nipo na mume ananipa kila kitu. Hata nisipoigiza mimi nakula. Nakula vitu vizuri tu.
Sahihi.
Friji yangu inapendeza.
Kwa mbali na viwanja lakini unamiliki nyumba sasa.
Yaani ya, hapa nina nyumba ambayo tumejenga na mume wangu, mimi mwenyewe pia na vitu vya kwangu mwenyewe na nini. Kwa hiyo hivyo lazima kuhangaika kuwekeza kwa sababu hatujui kesho yetu. Na watoto wengi lazima niwawekee kesho yao, nisiangalie leo hapa wapo. Tuangalie kesho wanaishije wale watoto. Wanakaa wapi, wanafanyaje. Mimi nimewatafutia vitu. Ikitokea ameuza kwa upumbavu wao ni wao wenyewe watajilaumu wenyewe, lakini mama alitafuta kwa sababu hawa vitu vinabaki. Watanikuta YouTube, watanikuta Instagram, watanikuta kwenye matamthili haya. Alifanya nini huyu mama? Pamoja na yote tulikuwa tunamjua alifanyaje? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo.
Kumbe Dula kalelewa kishua sana.
Ya mwanzo ya, wala hawajafaili, sio wale baba alipokufa alikuwa wadogo hawajafaili.
Lakini zilikuwepo?
Vilikuwepo raha raha. Babangu alikuwa na mahela mengi ila alitupa raha watoto wake na alitupenda.
Amina. Na hao watu wa huko kidogo.
Basi.
Sasa kuna swali ambalo pia mashabiki wako nafikiri wanajiuliza sana. Hivi wewe ni wifi wa aina gani?
Kivipi labda ni unanitia binzari na chumvi na kolea au?
Ipo hivi, mara nyingi sana mawifi wanakuwa upande wa kaka zao.
Ndio.
Mara nyingi sana. Lakini wifi wewe kama wa tofauti hivi,
Kwa nini?
unakuwa kama uko pande zote.
Mimi nasimama upande wa kwenye ukweli. Mimi nyeusi nyeusi ya blue ya blue. Kuniambia ile ya kijani na kati nyeusi? Hapana.
Na ndio maana
Kijani inatofautiana na nyeusi. Japokuwa zote rangi zinatuwakilisha Tanzania.
Na ndio maana uko sambamba sana na wifi aliyekuwa wifi yako Zailisa.
Yaani niko sambamba na Zailisa kwa sababu hana baya, hajanifanyia baya. Na walionifanyia mabaya wananijua. Yaani mimi wifi ukinifanyia baya unajua. Sitokaa kuzungumzia kwenye media lakini unaona kabisa huyu mbona kama kanipotezea. Hivyo yani hivyo. Nasimama kwenye ukweli.
Na unapendezewa kabisa ile swala laendelea mitandaoni sasa hivi.
Anafanya Zailisa hawezi kunipendeza. Kama kweli anafanya huwezi jua. Siumii ila sipendezewi. Maana kuna kuumia na kupendezewa. Unaweza kuwa usipendezewe lakini usiumie vile vile.
Upendeze.
Nini ambacho kikupendeza?
Yaani sipendezewi kwa sababu ilibidi atulie kidogo wifi yangu. Arelax kidogo achague. Kwa sababu mwenyewe pia kabla sijaolewa na mume wangu nilikuwa na mtu mwingine. Tukakosana, ndo mtoto wangu wa kwanza nimezaa naye. Tumefunga ndoa jamani kabisa, sijachukuliwa tu hivi hivi. Mimi mchezo chukuchuku siwezi. Yaani mimi unanuka kabisa kama mboga. Ehe. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimechukuliwa kabisa kwa heshima taazima, tarumbeta zikapigwa, lakini tumekosana na yule mwanaume, ile nilijipa gap kidogo. Unakaa kidogo kama mwaka, miaka miwili, unachagua chaguo sahihi, na nilichuja kweli kweli ndio nikapata hichi kitu cha sasa hivi. Ndio maana nicho nacho miaka 16 bado naendelea kudunda, tuko vizuri.
Kwa kuhusu Zai?
Kuhusu Zai ni mwanamke mzuri, ana baya kwangu mimi, sijui kwa jamii yake. Ila kwangu mimi ana baya.
Unaongea naye?
Vibaya mno.
Okay, tuambie baada ya kuona issue yake na Haji Manara ulimcheki?
Sikumpigia kwa kunipata ganzi.
Ulipata gazi.
Sikumpigia.
Bado unampenda sana, unatamani awepo kwa aendelee kuwepo na Dula.
Ila nitaongea naye. Aswa sikumpigia.
Wanapendezana na Manara.
Wanapendezana Manara yupi huyu Manara huyu? Awe, mbona mnafiki?
Ni moja ya wifi yako ambayo unatamani leo kesho akae sawa na Dula.
Sana hata sasa hivi.
Kama una mtu sehemu uniambie niende nikaombe dua. Kwa nini nampenda? Kwa sababu yeye alinipenda alipokuja pale wakati wa utawala wake, alitupenda, akatujali.
Alikupenda wewe lakini hakumpenda Dula.
Alitupenda wote bwana. Wewe unaweza kumpenda mtu. Sikiza nikwambie, wewe huwezi kumpenda ukampenda wifi usimpende mume wako.
Some?
Haya, inawezekana.
Kuachana si mambo ya kawaida tu, matokeo kama Simba na Yanga. Hayo mambo ya kawaida kuachana.
Lakini walikuwa wanapendana sana wote.
Walikuwa wanapendana ndio, siku nguvu zinatumika hapo za Kiswahili, lakini ataisha.
Nani anatumia nguvu za Kiswahili sasa?
Kuna waja hawapendi, wale wanafanya fitna. Hiyo Manara hapendi kwa mfano vipi yani?
Kina Manara.
Wewe mkorofi.
Sasa kuna Kiswahili, unasema Waswahili.
Manara sio Mswahili, Manara mzungu.
Aliyefanya fitna nani sasa?
Anafanya fitna ni jamii tu. Unajua wale wanapojionyesha wanajitangaza, mimi naweza kuna kitu gani na kitu gani sikutamka. Sio watu watapenda. Sio watu wanapenda hivi, tuna kila siku tunasaini mikataba. Sio watu wanapenda, watu wanahangaika wasaini mikataba, watu wanahangaika, mtu hana hata kiwanja na mtu amestaafu. Baba mtu mzima kabisa, midevu hii anapanga na watoto zake watano kwenye nyumba kupanga. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa neema tulizokuwa nazo, tukiwasimulia wenzetu, sio wote watapenda zile neema.
Dula anaumizwa kiasi gani ili aloendelea Zailisa akiwa
Sijaonana naye toka tokee, ila nikimuona nitajua kiasi gani kaumia. Lakini atakuwa kaumia tu.
Una uhakika gani Dula anaumia?
Sina uhakika, ila nahisi atakuwa kaumia kwa sababu anampenda na yeye pia anampenda mume wake.
Alishasema hataki tena, hamtaki tena Zai. Yeye ndo alitamka. Sasa wewe unamsemea kwa nini?
Sasa maneno tunaweza kuongea, lakini moyo. Moyo ndio kila kitu. Kwamba
Si tunamwona na Rushine na washikaji sana.
ana revenge vipi yani? Kwamba alipiza kisasi?
Zawadi zawadi nyingi na Rushine na wishing the birthday nyingi, comment nyingi.
Amna, hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya.
Ila uwifi na Rushine fresh.
Unajua kwa nini? Yaani hawezi kufanya hivyo kwa sababu itakuwa sio mapenzi, itakuwa ni kulipiza.
Wewe ukimtext Zai sasa hivi kwa sababu ni rafiki yako, neno la kwanza kumwambia ni nini?
Mimi nikimtest naongea habari zangu mwenyewe.
Nakuambia habari za Dula.
Sijaongea habari za Dula tena.
Kwa mfano ukimtafuta umuulizie swala la Dula, utamwambia nini?
Swala la Dula. Yaani nimtafute nimuulize yeye kwamba
Yaani umuulize kwa mfano swala la Manara, yani kwamba amefanya haraka kuingia kwenye mahusiano mapya na ameachana juzi na alishaolewa ndoa kabisa. Na hatujakuuliza kama ni talaka tatu au nahisi itakuja. Utamtext sasa hivi labda mzungumze mambo ya kufanya haraka nini nini.
Nitamuelezea tu hivyo kwamba fanya haraka kwa sababu tofauti na wifi yule ni mdogo kwangu sana. Yaani kiasi kwamba mimi ningeweza kuruka mapema, angekuwa mtoto wangu.
Kwa unahisi yeye unahisi yeye ana mwisho mbaya.
Ni mdogo, ni mdogo sana, ni mdogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kumshauri. Hawezi kuwa na mwisho mbaya. Mbona wewe unanimezesha maneno ya ajabu ajabu?
Nimesema anarukaruka mapema.
Usinipe dhambi. Ana talaka zilikuwa tatu ndio.
Lakini alipewa talaka tatu.
Zilishatolewa.
Alipewaga.
Kwa kisheria it means aolewe labda na Manara afu ndo aachwe aje aoe tena.
Kwa hiyo ndio mnavyosinyenga. Na mimi mbona nahisi hivyo hivyo.
Tuambie Azai. Zai ni Amina, sorry. Zai ni mwanamke ambaye unahisi sio mwanamke wa kwanza kwa Dula. Lakini Zai kwa Dula imekuwa ni topic sana kuliko wanawake wake wengine.
Sure.
Labda wewe kwa sababu ni dada yake na umeshaona mashemeji zako wote, tueleze unahisi ni kwa sababu gani?
Kwa sababu Zai ni msanii pia, mwigizaji, kwa hiyo ana watu wake. Dula ni msanii mwimbaji, Dula naye pia ana watu wake. Alafu wamependezana mno. Mno.
Una
Tuache unafiki. Ukitoa unafiki unasema ukweli tu. Sina waona waoni. Wamependezana watu warefu, wazuri, nini hivyo.
Manara mfupi.
Unaniingiza familia nyingine tena.
Manara mfupi. Dula bwana ni mmoja msanii ambaye anasemwa sana kwenye kushiriki kwenye mambo ya kishirikina. Alafu wewe unatuambia hapa kwamba mmezidiwa kidogo kwenye mambo ya Uswahili. Inakuwaje hii?
Nimekwambia kwa nimezidiwa, mimi sijaanza kazi bado. Kazi yangu mimi nikianza hapa kaliki. Kwani nimekwambia nimezidiwa? Bado sijaingia kazini.
Bado hujaingia kazini.
Na angalia hapa mjini matapeli wote tafuta nauli ya kusafiri. Atarudi yule.
Mganga wako yuko wapi? Mganga wako.
Mimi mashehe napiga dua.
Kumbe kisomo.
Napiga dua mimi jani linakopo bichi linakauka.
Ubani alfat.
Tumpe miezi mingapi kwa Manara?
Siwezi kumpa maana sijui alipoanzia na sijajua hapo atakapoishia. Kwenye kumpa miezi hapo sijajua.
Si umesema anarudi?
Kurudi arudi, mimi sasa miezi nipe mimi naitafuta mambo yangu huko. Unaelewa?
Chaka.
Miezi mingapi?
Miwili inanitosha.
Kwa baada ya miezi miwili turuhusu kwamba Zai atarudi kwa Amina.
Tayari wifi yangu asharudi.
Hivyo vyote vile.
Kivyo vyote vile yani mvua inyeshe jua hadi yani.
Salamu kwa Manara.
Okay, Mwambie neno moja Manara.
Kwamba vipi?
Sema miezi miwili tunarudi.
Namsalimia tu, namsalimia.
Unatoa miezi miwili.
Namsalimia tu maana
Achukue miezi mingapi mwambie?
Lakini hapo miezi mingapi?
Mwambie Manara.
miwili tu anarudi. Hata kioa tunamrudisha.
Yaani ikitokea amefunga ndoa Zai na Manara miezi miwili tu imekufa hiyo.
Imeisha.
Hatukubali, hii ni vita ya majimaji, unajua vita majimaji. Hatukubali, tutamrudisha.
Mapema.
Pema mno.
Shehe, lakini yule naye Manara amesoma sana pia kisomo na
Eh, watu wanazidiana jamani, watu wana kalama ya kusoma eh.
Ametoka maka. Eh?
kwa hiyo akae kwa kutulia.
Viatu. Sijajua upendo wake sasa kuchukuchotai.
Mahaba.
Eh, mahendo li.
Kwa Damina, unataka kutuambia mpaka sasa hivi Dulla hana mahusiano yoyote.
Sijayaona. Ah, na bado hajachagua. Naona kwenye kuchagua. Kuchagua lazima wawe wengi wengi.
Lakini inaposemekana aliwahi sana kwa Zai mpaka sasa hivi.
Hapana bwana, walikubaliana.
Zai mwenyewe ameongea.
Ah, kaongea tu lakini walikubaliana. Si maneno tu.
Yaani yeye kitu cha kuachana Dulla alishangaa siku mbili tu kaambia muoe.
Ghafla.
Kwa hiyo
Hapana, walikubaliana. Ndio za kama hizo za zamani.
Unatamani Dulla apate mtu akae atulie, hizi kelele kelele ziishe, au aendelee na kelele kelele mpaka atakapopata yule?
Apate mtu atulie, mimi ndio napenda haki ya Mungu kutoka moyoni. Naongea kabisa, yani apate mtu atulie mdogo wangu. Unajua ukitulia unafanya kila kitu. Utafanya maendeleo nini? Ningeongea na Dulla basi asingenielewa, ningeongea na wifi labda angenielewa. Wifi kuna viwanja huko vile vile. Kwa hiyo apate mtu atulie basi na inshallah atapata.
sawa Zai. Amina, changanya majina kweli. Wakati Zai yuko na Dulla, ni story gani ambazo mlikuwa mnaongea? Yeye alikuwa ni mtu ambaye anazungumza nini hasa ukikaa naye? Ni mtu wa namna gani? Mwanamke wa namna gani? Hebu tuelezee kidogo.
Zai alikuwa anampenda mume wake. Wanapendana, wana upendo. Anaongea vitu vya maendeleo. Alikuwa yuko yani yuko lazi asipewe yeye na Dulla. Lakini Dulla afanye maendeleo.
Eh?
Sio ni kweli, siongei yani unafiki, ni kweli.
Si mbona ghafla sana?
Ndio hivyo, waja hawapendi vitu vizuri ndio vinavyokuwa vina mitihani. Mimi mwenyewe mpaka nimetulia kwenye ndoa yangu mtihani. Nimevuka mengi, sema uvumilivu.
Shahangaika sana.
Uvumilivu.
Unahisi ustaa ndio unawakosa kuna Dulla na Zai?
Hapana, simaanishi kwamba ni ustaa. Ni kutuliza tu kichwa. Wakitulia hivyo, wakijiona kama sasa hivi wamekuwa, mambo yatakuwa sawa.
Au kilichotokea ni funika kombe labda maharamu apite.
Hapana. Hapana kwa kweli. Wao wanapendana, tarudi.
Eh?
Haki ya Mungu wanapendana. Ni maneno tu yametokea.
Kwenye wahenga Dulla Makabila na Zailisa hawajawatumia kabisa, hawajaamua kula mbivu zile za vumilivu.
Uvumilivu tatizo. Ila wakivumiliana watafika mbali.
Inshallah.
Mimi na labda tunaweza kumwambia neno moja Dulla, alafu neno moja Zai.
Neno la Zai nampenda, familia inamhitaji, arudi kwenye familia yake. Dulla mdogo wangu atulie, relax.
Dada anafanya kazi.
I enjoy, I enjoy. Yani siku zake zote za maisha ya enjoy, I relax.
Dada yupo kazini.
Dada anaingia kazini.
Nipo job.
Malizana wa Tanzania kusema uze viwanja.
Watanzania jamani, nawapenda, mnunue viwanja. Ubalozi ndio nimeshaupata tena, nipo live kwenye ubalozi kama mnavyonijua kwa kudai. Nafikiri mmeniona kule kwenye jua kali. Tunadai. Kwa hiyo ukiingia kwenye viwanja tutakudai. Usione kero, ndio tunakusisitiza kufanya maendeleo. Ukiwa tumekupigia simu ulipe deni la kiwanja, ina maana tumekupa msisitizo kufanya maendeleo, tumekupa msisitizo kwa ukimaliza deni tayari kiwanja kinakuwa cha kwako. Na sisi tukae sisi, shangazi zako ndio watakuja kutoka mkoani. Kwa hiyo uje kwenye viwanja.
Labda mimi namalizia kidogo moja, ndugu zangu samahani.
Sawa.
Amina. Unapata dili wewe kuliko wasanii wenzio ambao mnafanya kazi. Kwa sababu umesema unapiga dua sana, labda unaenda kwa waganga, labda watu wanaweza kuamini unapiga misumari sana, unapata madili na vitu kama hivyo.
Ndio. Nakocha mbea huyo.
Unamwambiaje mtu ambaye anaamini madili yako mengi unayapata labda kupitia imani, mambo ya kishirikina shirikina?
Soko.
Mimi sipati bidii kupitia mambo ya kisomo. Mimi napata dili kupitia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata watu wengine wanaomba, lakini Mwenyezi Mungu ndo anapanga ampe saa ngapi na ampe nani. Kwa sababu mimi pia kipindi hicho wenzangu wanakuwa watu maarufu, mimi nilikuwa pia naigiza na nilikuwa nahangaika vibaya mno. Lakini stoboy nikaona hasira, nikaenda kuolewa zangu, kaza watoto wengi kwa hasira. Ili kwanza kichwa changu kitulie. Nikarudi tena kwenye tasnia, najikuta Mwenyezi Mungu kila anachogusa kinaenda, kwa sababu wakati, kila kitu kina wakati wake. Wakati wako ukifika kila jambo litaenda inshallah. Na tuombeane heri hiyo sanii. Tabia ya kukaa unamwomba mwenzako mabaya yanarudi kwako wewe. Kwa hiyo muombe mwenzako heri tu, muombe mwenzako baraka, basi zile baraka inshallah Mwenyezi Mungu atazileta na kwako.
Amen.
Kitu gani ulikutana kwenye uigizaji ambacho hukutegemea kwenye maisha yako kikakusurprise na kilikufanya ukate tamaa, uache labda kuigiza?
Kwenye maisha yangu kabla before kipindi hicho.
Yaani wakati haujaanza kuigiza, baada ya kuingia kwenye uigizaji, hukutegemea kama utakutana nacho changamoto kwenye uigizaji labda.
Changamoto DM.
Nini?
DM.
Ndio hizo hizo.
DM za Instagram.
DM.
Vijana
Hatari.
Vijana wanapenda mteremko. Yaani sio anachukua mimi na mahela mengi jamani, ubalozi wenyewe unanitosha mimi na familia yangu watoto watano. Hata kama ni milioni 10 nikiwapa milioni ngapi mbili mbili imeisha. Jamani, DM nyingi, ndoa yangu mtaiua. Yaani mwingine kama anakujua message anayotuma. Sasa bibi yangu mwenyewe ana wivu, akikuta ile message napigwa migozi. Nachezea mikozi mimi. Watu wananiambia continuity sababu baba akinipasua uso continuity imeharibika.
Vijana wanataka nini?
Eh?
Vijana wanataka nini?
Wanataka hivi mteremko.
Au wanaona nini?
Wanaona mteremko na mimi kama wanachukua na mapesa nini watakuja wanaomba vocha hao.
Wanaona shangazi fulani.
Shangazi. Leo mimi sio shangazi jamani. Mwenyewe najitafuta, niacheni. Sina hela za kutoa mtu. Sina hela hizo. Yaani bwana kizikinzidi nimpe Dulla ndugu yangu. Najua atalizika atachukua.
Uliposti Instagram kwamba Dulla ndo tajiri wa ukoo. Kwenye ukoo wenu hakuna mtu mwenye pesa kumzidi Dulla.
Kapata inshallah. Kwani kapata tunatakiwa tu nini? Amepata. Aliyopata kapata.
Dulla ndo tajiri wa ukoo.
Kapata. Mungu kampa. Ila hata kampita muda wote jenga lini.
Okay, sawa.
Bwana asante.